Bana Sauda Nami amekuja na ujio mpya na ametuletea mgeni ndani ya India. Huyu sio mwingine ni mzungu, lakini mzungu huyu amekuja vibaya, kwani amekuja na maneno ya kashfa, kejeli, lakini pia na masimango yasiyokuwa na maana, baada ya kuwakashifu wanawake wa India kwamba ni wanawake ambao hawana akili, lakini pia kufanya kitendo cha ajabu cha kumwagia kinywaji baba yake na Andros kwenye kiatu. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua yote yaliyojiri katika episode ya leo, ni kusihi tu wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na waungwana wengi ndani ya Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa pale tulipoishia katika episode iliyopita, tuanzie hapo hapo. Nikukaribishe uwe nami mwanzo hadi mwisho ili ujue ni nini kilichojiri ndani ya Bondita. Tuanzie hapa, ni siku ya pati, kulikuwa kuna sherehe. Basi Sauda Nami anakuja huku akiwa amejaa kiburi, lakini pia na kisasi ambacho anacho moyoni juu ya Andros. Basi anamkuta wakili msomi akiwa amesimama na kumjia kwa kashfa kumwambia kwamba ulizani kuwa nitateseka maisha yangu yote kama mwanamke chizi? La hasha, haikuwa hivyo, na kama ndio yalikuwa mategemeo yako, amini tu umefeli, wakili msomi. Sasa lakini ona, nimempata mwanaume ambaye ni chizi zaidi yangu na for sure ananipenda na tunapendana na enjoy maisha ambayo ninayaishi. Bwana mpya ambaye unaambiwa ni chizi ni huyu mzungu ambaye unamuona kwenye video kwa sasa, ambaye ndiye amemuoa Sauda Nami. Basi wakili msomi hilo hakulipinga wala hakutia neno lolote ambalo huenda likamkatisha tamaa na Sauda Nami au kuendelea kusababisha vita kati yao wawili. Alichokifanya ni kitendo tu cha kiungwana. Sauda Nami akamwambia ndo huyo hapo. Basi alimtambulisha. Basi Andothi akaenda akiwa ameshikilia fomu ya mke wake. Kwa sasa tunamjua mke wa wakili msomi ni Bondita, wala sio mwingine. Akamwambia mzungu, nisaidie kujaza hii fomu. Ni fomu ya udahili ya mke wangu. Kama unakumbuka, Bondita anatakiwa kwenda shule, hivyo fomu ile ilikuwa imeandikwa Kiingereza, lakini wakili msomi alitamani mzungu ndo aijaze. Basi haikuwa mbaya, lakini kabla hajapokea na kuijaza fomu ile, basi mzungu kwa jinsi alivyokuwa na madharau, alimwambia wakili msomi, wanawake wa nchini kwenu ni wajinga sana. Lakini akiwa anatamka maneno hayo, kumbuka tayari yuko kwenye mahusiano na Sauda Nami, na Sauda Nami ni mwanamke ambaye anatoka India, ambaye ndio huyo huyo. Basi mzungu anamletea madharau. Lakini kipindi anatamka maneno hayo, wakili msomi aligeuka na kumwangalia Sauda Nami. Je, unaridhika na maneno ambayo anaongea mume wake? Lakini hatimaye wakili msomi alifikiria tu na kuona kwamba alivyoambiwa basi Sauda Nami amepata mwanaume kichaa zaidi yake, huenda ikawa ni kweli baada ya kusikia maneno anayoyaongea. Basi baada ya kusema maneno yale, watu wengi kwenye sherehe walicheka kwa sababu wazungu walikuwa wengi wamemsindikiza. Hivyo baada ya maneno ya kashfa kuyatoa, wenzake walifurahi na walimsapoti. Lakini maneno yale yalimuuma wakili msomi, hivyo aliamua naye pia kutia neno. Akamwambia, unafikiria kuhusu wanawake wa India? Nataka sasa kujua kwa nini unamuoa Saudamin. Angali umeshasema kwamba wanawake wa India hawana akili.
Je, huyo unayemwoa anatoka wapi? Huyo unayemwoa anatoka India, inakuwaje basi unamoa? Baada ya maneno hayo wakili msomi kumhoji mzungu alishiwa na pozi, lakini pia Sauda Nami alikuwa nyuma ya wakili msomi. Baada ya wakili msomi kuhoji, Sauda Nami aliitikia na kusema kwamba naolewa kwa sababu ni muda wangu kwa sasa, na tena akikazia kwamba ni muda wangu mimi. Basi wakili msomi alimuacha kwa sababu anajua uchizi mwingi alioko nao Sauda Nami, huenda ikawa ndo pia alioko nawe mzungu. Basi baada ya muda kupita, watu wakiwa wanapokea vinywaji kwenye sherehe, hatimaye baba yake wakili msomi aliingia pamoja na ndugu yake, lakini pia alipata nafasi ya kukutana na yule mzungu ambaye ni bwana yake na Sauda Nami, lakini alichokifanya ni kitendo kibaya na kibaya sana, kwani alifanya kitendo cha kumdhalilisha bwana baba yake na Andrews baada ya kuchukua glasi ya kinywaji na kumiminia kinywaji kile kwenye kiatu chake kizuri na cha thamani. Hakika wakili msomi alishikwa na hasira. Hakika baba mkubwa alitamani kumng'atang'ata, lakini pia jambo hili lilimshangaza sana Sauda Nami kwamba jamaa kwa nini amefanya kitendo kama hicho. Lakini babake na wakili msomi alishindwa ni nini akifanya. Sasa katika episodi inayofuata tutapata kujua kwamba je, wakili msomi atachukua hatua gani baada ya wanawake wa India kudhalilishwa na mzungu, lakini pia atachukua jukumu gani baada ya baba yake kudhalilishwa pia. Sauda Nami pamoja na mzungu wake wataenda kuishi mbali au watabaki India? Nikusihi tu uwe nami katika episode inayofuata kwa kusubscribe, kulike, kushare, kualika ndugu jamaa na marafiki waungane na waungwana wote walioko ndani ya Kulfi Online TV. Bye bye.